Vera amejitokeza, ameweza kusema hakujui. In fact anasema wewe ni mzee kumshinda.
Mimi nimekataa hiyo. Mimi nimekataa juu hakuna venye mzazi anaweza kana mtoto wake. Kitu ya kwanza alinipost kwa story, alinipost kwa field.
Feed.
Field.
Feed inaitwa feed eh.
Ndio mimi mama kujitokeza niambie madhe, mbona kataa mbegu yako? Kubali mbegu yako. Tu, wasanii wengi huku Kenya wanapost watoto wao. Kama Bahati anaposting Heaven kila siku. Madhe, mbona mwezi ni post? Eh? Mbona mwezi ni post?
Lakini sasa kusema ukweli, Handsome Boy.
Lakini
Watu wamesema hii story, watu wengi wameweigh in wanasema that hamfanani kabisa.
Ni venye mama alitumia kiberiti. Wadhani wataniweza. Lakini ngo, huoni masikio za dadi
Daddy ni nani?
Otile Brown.
Maisha imekuwaje after wameachana?
Maisha ilikuja kwa ngumu juu mama alipata baba wa kambo mwenye alikuwa ananitesa sana. Yaani hata hawezi fikia ule babangu wa kwanza mwenye alikuwa na babangu wa kwanza mwenye alikuwa anashughulikianga.
Baba. So sasa uko na baba wa kambo. Baba wa kambo wako ni nani?
Brown Mauzo.
Baba mmoja ni babako wa kambo. So life imekuwa hard aje, kwani Brown anakufanyia nini?
Brown ni mwenye hata akirudi jioni kwa nyumba achezange na watoto wenye baba inafaa acheze na mtoto. Yeye anakuja tu anaingia kwa nyumba anaanza kujipaka ma makeup akijiangalia kwa kioo.
Ulikuwa unataka Brown acheze na wewe?
Hata mimi nashukuru babangu la kwanza juu at least ashaninunulia kwa kitu kwa maisha.
Kubaya nini?
Alinibaianga toy gun. Toy gun hii ya kuchapa na maji.
Hii ilibaiwa na Otile. Pole, na unalia nini sasa?
Si Brown Mauzo amekuwa akinitesanga ile sana. Brown akirudi kwa nyumba hata hawezi cheza na mimi kama mtoto wake. Hajani accept kama mtoto wake. Akirudi kwa nyumba tu kazi yake ni kwenda kujipost kwa TikTok. Yeye na madhe, na pia kazi yake ni kwenda kunini akili zake sitaki kukumbuka kitu nasikia uchungu.
Brown Mauzo.
Kuna wakati washawahi nichuna.
Mama ashakuchuna.
Eh, labda
Vera Sidika. Kwa nini?
juu nilikula cucumber zake.
Ulikula cucumber za mama?
Eh,
Zilikuwa wapi?
ilikuwa kwa bedroom.
Pole pole pole. Sasa hizi unaweza ambiaje mama yako pale anakuwa na Vera?
Naweza ambia madhe, tafadhali wazazi, tafadhali madhe, usisahau mtoto wako. Nitafute wapendeka hata at least unisaidie. Nisaidie tafadhali.
Uliacha kuishi nao tena?
Niliacha kuishi nao juu waliniachanga, walirudishanga Kibera kuishi huko sasa.
Sasa unaishi Kibera.
Eh,
Na babako Otile pale anaangalia.
naambia daddy, your child need your love.
Na mkiwa mnaishi na Otile kulikuwa na mabeshi zake maybe walikuwa wanakuja kutembelea, maybe unaweza reach out nao kwao.
Kulikuwa na uncles ama uncle walikuwa wanakuja kutusalimianga, wanakuja wanakaa na sisi. Kulikuwa na mauncle, kulikuwa na Uncle Khaligraph, kulikuwa na Uncle BN, kulikuwa na Uncle Willy Paul.
Kama nani?
Hata Willy Paul venye alikujanga kwetu aliletange nyoka kama zawadi.
Willy Paul alikubuyia nyoka kama zawadi.
Eh,
Uncle Willy Paul. Na unaweza ambiaje Willy Paul saizi pale anakuona?
Namwambia uncle, aki naomba tu tafadhali tupatanishe na wazazi wetu.
Ungependa lazima warudiane.
Ningependa wazazi warudiane, maisha irudi kama kitambo.
Maisha yarudi kama kitambo.
Part zangu zenye mimi niliact kwa hiyo ngoma haikuonyeshwa.
Ulikuwa unafanya nini kwa ngoma?
Mimi nilikuwa na dance ile dance yenye babangu alinifunza nikiwa mdogo.
Babako ashai kufunza kudansi? Dance inafanywaje? Eh. Wakatoa.
Wakanitoa.
Pole.